Let's assume wewe ungekuwa ni dada yangu.
Aha.
Eh?
Aha.
Na hizi vitu napitia hapa saa hii. Hata wewe unaweza kubali nipeleke kati yao hao watu wawili mmoja?
Si wewe ndio uliwachagua?
Hapana, hapana, tuseme tu kweli.
Wewe si ndio ulichagua?
Wachana na maneno ya kuchagua, tuseme tu kweli.
Aha. Yeah.
Wacha sasa tuseme tu kweli. Kama binadamu, tu reason kama binadamu, you are my sister. Napitia hiki kitu napitia. Unaweza niita kando ama unaweza hata wewe unaweza nisaidia kuamua. Usiwezi pelekea mama yangu watu kama hawa.
Okay.
Baba Felo, nimekuongelesha mara.
Haya, siwezi.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger because hata nyinyi mnaona what it takes to create this banger. Kama of course tumesimama kwa sababu it's drizzling a bit, lakini tuko sawa, si baridi sana. So nataka to subscribe, nataka to like hii video so that we can get to where we want to go. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Na niko hapa na familia ya Mr. John na mke wake ambaye ni Mama Felix. Na mama, wewe umekuja hapa because you have a very specific issue na mume wako.
Yeah.
Huyu ni mtu ambaye umejuana naye for 5 years.
Yeah.
Huyu ni mtu ambaye mlikuwa mnaishi pamoja na mkaachana because ulimkamata na mwanamke kwa nyumba wakati ulikuwa na mimba, si ni kweli?
Kabisa. Kwa nyumba. Ndio hiyo, hey, ndio hiyo.
So you have been living separately. Saizi you have been talking about kurudiana na inasemekana umeenda tena ni kama mnataka kurudiana, lakini yeye hataki kwa sababu kuna mwanamke ambaye anaendanga kwake, na huo mwanamke ni wewe Lydia.
Yeah, hataki. Kabisa.
Yeah, ni mimi.
Lakini wewe unatuambia you have been with this man for the last 7 years, mmekuwa pamoja.
Yeah, tulikuwa pamoja 7 years.
Huyu ndiye alikuja kuharibu ndoa yenyu.
Huyu ndiye ameharibu ndoa yetu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa hiyo mambo yote wewe unatuambia hauna msimamo. That is what I got. You don't know who you want, you don't know where you are at.
Oh.
Unakaa peke yako, unaenda kwa huyu kumtembelea ama anakuja kwako. Na the same here, but you are not staying with any of the women.
Yes, because wote wako na shida.
Wote wako na shida.
Kwanza huyu alikuwa anasema nini? Wewe ulikuwa unaniambia nini wewe?
Wewe uliniacha.
Ulikuwa unaniambia nini? Wacha nikwambie. Huyu kitu ya kwanza anasema hapa sijui amenibaia nini, amefanya nini. Kama makosa yake, kwani hajui makosa yake? Kitu ya kwanza, huyu tukiachana kidogo ametafuta mwanaume. Tukifanya nini? Hebu waambie. Ni vitu
Mulikaa hiyo miaka 7 mumekuwa pamoja, mumekuwa mkidate.
tulikuwa tuna date. Yes, lakini kitu kidogo hivi tukaachana kidogo hivi, akaenda akapata mwanaume akampea ball, akanidanganya. Kitu ya pili, hebu waambie.
Hapana, wewe mwenyewe ulikuwa unakuja na ulevi yako, alafu hakuna kitu unaniambia.
Huyu
Ulikuwa unakuja na ulevi yako, unakuja unaingia unalala bila kuniattend. Kwa nini ulikuwa unalala bila kuniattend?
wacha nikuambie.
Ndio maana niliona nitoke nje nipate mwanamke bwana nipate mtoto. Hiyo ndio sunini yako. Alafu wewe ulikuwa unakaa na mamako, alafu mamako ndio wewe ni mama's boy. Unasikia mambo na mamako. Kwa nini?
Mimi sikatai.
Kwa nini ulikuwa unasikia mambo na mamako?
Mimi sikatai.
Eh?
Huyu msichana ndo nianze kusikia mama yangu. Mimi kwanza tukipatana naye huyu mama yangu hakuwa kitu ya kwanza.
Okay.
Unaelewa?
Yes.
Ya pili, huyu dem kando na kunicheat mpaka anaenda kupata mimba, imagine ya mwanaume mwingine mwenye si mimi na ni dem yangu.
Yeah. Yeah.
Na hiyo wakati hata tulikuwa tumeachana. Eh? Tu huyu dem nikirudi kwa nyumba, huyu dem amefura, huyu dem hataki kupika, huyu dem hataki kufanya nini, ningefanya aje kama mwanaume?
So mlikuwa na mashida kwa ndoa yenu.
Yes, tulikuwa na issues mingi.
Kwa sababu ya ulevi yako, ndio maana alikuwa anakuja akiwa mlevi, alikuwa akienda angia analala, alafu mimi ndio namgusagusa.
Ulevi gani? Nikiingia kwanza mimi najijua nikilewa na kuanga very romantic. Very romantic, lakini nimekuja nikilewa na kuanga very romantic, lakini nikikuja kwa nyumba mtu amefura. Kama ulishajua bwana yako anakunywa pombe, si ni sawa? Si ungejua you could found a solution ya sisi kukaa na wewe tuelewane.
Ulevi, ulevi baba, ulevi, ulevi.
Baba unalewa, lakini tukae chini tuelewane. Usikuje ukiwa hivi na hivi na hivi. Kufura nilimwambia si solution, haitawahi saidia. Na ndio maana mimi nilisema hapana.
Wewe mwenyewe ulikuwa unakuja ukiwa umelewa, hutaki kukaa.
Yes. Ndio maana hapana.
Wacha nikwambie, hataki kukaa. Ukimwongelesha huyo anaingia, anarusa maviatu huko. Mtu kama ungekaa naye ache, hata kama ni wewe.
So yeye hakukuwa anakusikiliza kwa nyumba.
Hakuwa ananisikiza, hakuwa anaingia kwa room, anarusa vitu, ukitaka kumpatia chakula hataki,
Okay.
So payback ni kwenda kupata mimba.
ukienda kwa kitanda hataki. Sasa nikaamua niende nje nipate mimba.
Payback ni kwenda kupata mimba.
Hiyo ndio solution yangu pia mimi.
Hey. Hiyo siwezi.
Sasa wewe ndio uamue sasa.
Hiyo mimi siwezi.
So wewe ulienda kupata mimba, wewe ukaamua umwache.
Ah, nilisema hapana.
Ukapata mtu mwingine ambaye ni Mama Felix.
Yeah.
Mama Felix.
Yeah.
Mkapatana ukamleta kwa nyumba.
Kabisa mimi kuingia kwa relationship yao sikujua.
Uh-huh. Yeah.
Yeye vile alinikatia, akaniambia kwanza alinidanganya hana mtu.
Uh-huh.
Nikampata ako hivyo peke yake. Sasa kukaa
Sikumdanganya, sikuwa na mtu.
Yeah.
Baba Felix, ngoja niongee.
Mimi sikuwa na mtu. Juu nilishachoka, sikuwa na mtu.
Alikuwa hana mtu.
Nikakatia eh.
Kweli nilimpata hana mtu, lakini alinidanganya. Sasa mimi nikashika mimba, tukalealea hiyo mimba kidogo kidogo, nikaenda kazi. So unaona mimba bado ndogo changa, nikaenda Sasa kurudi nikapata hii nyumba imebadilika, haiko vile inakuwa.
Mhm. Kazi.
Nikaona viatu za mwanamke kwa nini hapo kwa mlango, nikashangaa hizi nazo ni za nini? Kuingia hivi kwa nyumba nikapata huyu madamu amekaa na bwana wangu.
Yeye ndiye aliniita. Yeye si wewe ndio ulinipigia simu nikuje.
Wewe, na hizo tabia zako.
Yeye ndiye aliniita nikakuja na nikakaa hapo, tulikuwa tunakisiana, ni ukweli.
Na hizo tabia zako. Na hizo tabia zako.
Wewe si wewe ndio uliniita.
So huyo aliwapata mkikiss.
We, na hapana, hakuna.
Tukikisiana, yeye ndiye aliniita.
Niliwapata kwa wakikiss, wamekaa kwa couch na remote kwa mkono.
Ah. Uh-huh.
Unaona?
Mimi na
Wakikiss, huyu amefunga towel, wana
Yeah.
Na ukumbuke hiyo nyumba ni yangu.
kiss. Sasa mimi nikimuuliza, niliuliza Baba Felix, nilimuuliza huyu naye ni nani? Ananidanganya ni kazini yake. How comes unaweza kiss na kazini yako?
huyo ni
Si kutaka mambo mengi.
Yeah.
Unaona nani? Si kutaka mambo mengi, nilichoka. Nilikuwa yani alini heartbreak.
Yeah.
Nikafanya nini? Nikaamua kutoka. Na penye nilitoka, nilienda kukaa na anti yangu kidogo na nikapanga maisha yangu.
Yeah.
Akajua penye nilikuwa nimeenda. Akanifuata, akaniongelesha vizuri. Kweli nikakubali, akakubali kwanza yeye ndiye alinitafutia hiyo nyumba. Akaniambia utakaa hapa for yeah.
Akakubali kukurentishia. Okay. Okay.
Lakini bado tulikuwa tunafanya nini? Yaani tunaonana, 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 tuna meet, yeye alikuwa anakuja, yes.
Mnaonana. Okay. Yeah. Yeah.
Lakini sasa shida ni huyu. Kila ninapoenda,
Si mimi. Unadanganya na yeye.
Hebu mzee kuja usaidie. Wa separate please.
wacha hawa ni mimi, wacha wapigane kidogo.
Kwa nini mnapigana? Lydia, why do you want to cause drama all the time?
Wacha cause drama kila saa.
Huh? Lydia, mwache, mwache.
Tulia.
Kuja Mama Felix. Kuja. Come here. Stand here. Usimvurute nguo.
Baba Felix nitachapa huyu mtu.
Usimvurute nguo.
Baba Felix
Oh, Lydia usiruke
Ngoja.
nitachapa huyu mtu.
hivyo. Chukua Lydia. Lydia wacha kuruka hivyo.
Ngoja, tulia.
Huh? What is wrong?
Yaani hajajua, yeye ndiye yani
Tulia. Hawa watu wanasumbua. Hawa watu wananisumbua.
yeye alikuwa wapi kwanza?
Hawa watu wananisumbua. Mimi nitaishi hivi kweli? I cannot say like this.
So anytime
Na wewe enda huko.
Siwezi.
wanapatana wanapigana.
Siwezi. Kila time wanapata napigana. Hata mimi mwenyewe nashindwa value yao ni nini kwa maisha yangu.
Nikipata Baba Felix ulikuwa wapi?
Okay.
Wacha,
Maisha
Nilikuwa.
Wanjiku.
value yao kwa maisha yangu ni nini?
Yeye ndiye alinipigia.
Niko na swali.
Kila saa wanapigana. Mimi kwani kila saa ni wakipatana ni kupigana kwangu.
Niko na swali.
Tusimame hivi tukuone.
Niko na swali.
Yes.
Nikipatana na Johnny alikuwa wapi? Nataka nijibu.
Nilikuwa kwangu. Johnny, mimi Johnny tuliachana naye kitambo sana before wewe.
Ulikuwa kwako wapi? Alafu? Ehe. Alafu?
After that
Mbona nilipata nyumba haina mtu? Nilipata Johnny anakaa peke yake.
hapo tulikuwa tushatoka.
Ulikuwa ushatoka umeenda kuchapa umala?
Nilikuwa nimeenda si umalaya, malaya ni wewe, kwa si wewe ndio ulikuja ukaingia.
Ulikuwa umeenda kuchapa umala? Sasa ulikuwa umeenda kuchapa umalaya?
Kuja Lydia, usipigane Lydia.
Ngoja.
Lydia simama hapa.
Ngoja.
Nitakuwekelea.
Ngoja.
Lydia nitakuwekelea.
Lydia simama hapa.
Ngoja.
Lydia simama hapa.
Ngoja.
Mama Chantel, I want you to relax.
Mama Felix, achana.
Stand here.
Achana naye.
Baba Felix, wewe ndio mwenye hii
Wewe ndio
Wachana naye.
yote.
ulianza.
Wewe ndio mwenye hii yote.
Wachana naye. Wachana, tulia, wachana naye. Nini? Unaona Wanjiku, unaona? Ai, mimi nachoka haki. Kama mwanaume nachoka.
Okay.
Huwezi ishi na hizi drama.
Okay.
Huwezi.
Lakini hizi drama si ni wewe ndio umeleta.
Nilikuwa bado nakuelezea Wanjiku.
Nimeleta nini? Kila mtu ako na stori zake. Hata mimi nimechoka.
Nilikuwa bado naelezea.
Wote wao umechoka.
Ai, hao watu wako na stori zao.
Koja.
Kila mtu ako na stori zake.
Hata wewe.
Huyu anadanganya, huyu asikie vibaya ndio huyu apigane. Na hakuna hata ukweli hapo.
Mbona hiyo siku nikiwapata bado niko na mimba.
Yeah.
Kumbuka niko na mimba.
Yes.
Nikiwapata kwa nyumba.
Na yeye ndiye alinipigia simu.
Yes.
Yaani mwanaume
Nilikuwa sikupigia simu.
Pigia simu.
Sikupigia simu.
amenidanganya,
Wewe ndio ulinipigia nikuje.
Wacha kudanganya, sikupigia simu.
ana feel headache.
Hede.
Ana feel headache, hataenda job.
Yeah.
Mimi nikajitoa nikasema lunch ndio hii, nikampangia venye anaweza fanya nini?
Hey.
Anaweza jipanga kwa hiyo nyumba. Nikampangia. Imagine mwanaume ananidanganya hivyo, ananipeleka, ananipiga escort mpaka pale, anani hug, ananikiss, ananiambia uwe na
Hey.
Njema.
siku njema.
Yeah.
Imagine baadaye mimi kurudi nikapata mwanamke kwa nyumba.
Na mimi nilikuwa hapo, sasa aliniita akaniambia kuja babe.
Yeah.
Sikuita, wacha kudanganya.
Akaniambia kuja, huyu mwanamke
Baba Felix,
Sikuita,
ametoka.
hebu ongea na
sikumuita, sikumuita.
Na mimi nilikuwa hapo. Kukuja akaniambia yule mwanamke namdanganya. Kwa sababu hata kama umezaa nje bado nakupenda. Hata hiyo yote. Hata tulikuwa tuna plan kwenda kwao.
So yeye alishinda Huyu si mtu wake, wewe ndio unapendwa hata kama umezaa nje.
Mimi ndiye anapenda. Hata kama nimesaa nje bado nakupenda.
Na mmekuwa mkiendelea na hii mahusiano yenyu hata after huyo alitoka kwa hiyo nyumba.
Wewe uko na makelele mingi ya nini?
Tulikuwa tunaendelea na mahusiano yetu kama
Mimi sina makelele. Okay.
Mbona uko na
kawaida.
Mimi sina makelele Baba Felix.
makelele mingi wewe?
Tunapendana.
Sina
Okay.
So utulie, hutaki kutulia.
makelele. Mbona hukuniambia ukweli kuhusu msichana?
Ukweli kuhusu nini?
Mbona hukuniambia ukweli kuhusu msichana?
Huyu msichana anakuja na kuambia maneno, unasikia maneno ya watu mpaka sasa hata mimi nimechoka na si ndio?
Hakuna maneno ya watu nimesikia.
Si umesikia maneno yake eh?
Mwenyewe ndiye
Wewe kila saa uko
Yes, kweli.
anaongea vile unamua.
na ukweli. Kila saa mnataka kupigana.
Nimekuja mara ya kwanza nikakuja nikawapata, nikawapatia nafasi waendelee.
Yeah.
Juu nikafanya nini?
Na ndo mimi nikaendelea.
Ukajitoa wewe ukaendelea na maisha yako.
Si niliendelea?
Sasa siku ya yaani
Yes.
Unaendelea kunipigia simu.
Mbona si niliendelea? Mbona nakuja kusumbua? Niliendelea, hey.
nikikuja siku ya pili.
Ulikuwa unanipigia simu bado.
Sasa wakati sasa ngoja kwanza, wakati sasa ushapata mtoto na mnalea mtoto, sasa hiyo mna co-parent.
Baba Felix tunalea.
Bado huyo amekuwa kwa maisha yake.
Bado ananipenda.
Sasa kukuja ananiambia waliachana.
Yes.
Hao ndo wanani
Sikujua.
Yes.
confuse.
Ngoja.
Aliniambia hiyo muda yote. Sasa hiyo ni miaka karibu ngapi?
3.
3.
Yes.
Ameniambia wameacha. Sasa mimi hawaongei.
Wameachana waongeangi.
Mimi kuna date naenda huko tunalala huko ama yeye anakuja huku kwangu tunafanya nini?
Nalala huko.
Sasa mimi nimejua huyu ni bwanangu na ni baba mtoto wangu, ni baba Felix.
Kweli.
Si wakati tukiwa pamoja tunapanga maneno yetu, tunajaribu kupanga hivi. Bwana ameruka. Tukipanga hii bwana ameruka.
Juu
Sasa kuna siku
wacha nikwambie.
Ngoja.
nilienda kwa hiyo nyumba na sikumwambia, sikumpigia hata simu.
Yes. Yes. Yes.
Nilienda bila kumwambia. Kwenda kuingia hivi nikapata huyu mwanamke kwa nyumba. Kumbe nikashangaa.
Ulinipata yeye lakini alinipiga.
Bado anaendelea na huyu msichana. Mbona anaendelea na huyu msichana? Na tuna mambo yetu tunapanga, hataki kunini.
Tunapendana.
The
Bado tunapendana.
Yaani
reason to why nafanya hivyo ni juu unaona huyu mwanamke kazi yake akisikia kitu kidogo hivi ashaenda.
Yeah.
Hataki, ngoja siwache niongee ama nikuache uongee. Akisikia kitu kidogo hivi ashaenda. Amesema alienda. Mimi nilijaribu kuongea naye, hakutaka kunielewa.
sikuenda, Wanjiku sikuenda.
Ningefanya aje? Mimi ningefanya aje?
Hakuna mahali nilienda.
So sasa saizi kwa sababu umekuwa ukimdanganya for 3 years, umeachana na huyu. Lakini yeye bado anakuja kwako, anampata kwa nyumba.
Mimi na
Kwa nini? Na yet you guys are together, working on moving in together.
ya muulize.
Juu bado na wapima. Sijui sasa sijui juu wote ni drama.
Unatupima nini Baba Felix?
Kwa sababu ananipenda zaidi ndio maana.
Ukijaribu ngoja,
Mbona unapenda? Anakupenda nini?
Ananipenda sana
ukijaribu
Amekuzalisha.
ndio maana ananipigia simu naenda.
kusettle na huyu, huyu amekuja, huyu anakuja. Sasa mpaka unakuwa very confused. I'm very confused.
You are very confused.
Yes.
You don't
No, you are not
Mbona mwana
know who to choose.
Yeah.
Hayuko confused.
hakuna cha
Ananipenda,
Anakupenda.
Na
kukupenda hapa.
ananiita kuja tu, kuja kwa nyumba, kuja kwa nyumba yako.
Amekuza. Umemzalia wangapi? Umemzalia watoto wangapi?
sijaita mtu.
Hata kama kuja kwa nyumba yako,
WANJIKU sijaita mtu. Sijaita mtu.
Okay.
nakuja kwa nyumba yangu.
Sijaita mtu.
Unamuita?
Nakujanga kwa nyumba yangu, si ndio?
Sijamuita, si ndio nasema sijaita mtu.
Ananitanga, nakuja kwa nyumba yangu.
Huyu huwa anajileta.
Wewe
Si chiretangi.
Huwa anajileta.
unajileta kwa bwana wangu mwenyewe.
Chiretangi, nakuja kwa nyumba yangu.
Nikikuja kwa hiyo nyumba sikupata mtu.
Vitu zote ziko hapo ni zangu.
Vitu gani zenye ziko hapo?
Uongo?
Wewe hizo vitu zote zenye umefanya kitu kidogo, wewe ni mwanamke mtu wa kuoa kweli?
Vitu zote ziko hapo ni zangu. Hizo ni zangu.
Acha kumdhalilisha bwana, acha kudhalilisha bwana.
Kidogo hivi umeenda hivi amepatana na
Kwa
Hakuna
mwanaume mwingine mpaka
sababu yako,
kitu kama kwako.
amezaa naye. Huyu ni mwana
kwa sababu ulevi yako ndio maana naendanga hivyo.
ulevi gani?
Hakuna.
Analewanga sana.
Johnny alewi tangu nimekaa na yeye, tangu nimekaa na huyu mwanaume sijaiona amelewa.
Huyu si mtu wa kuwekwa.
Mbona alikuwa analewa kwako?
Na ndio maana nasema kila kitu wananiwekelea.
Analewanga.
Mimi sasa sijui.
Ni heri tu anakuanga kwako, unaona kama we mwenyewe ndo unamwekea.
Sijaiona. Huyu anamuwekelea maneno. Ndio maana alienda akaruka akapata mimba.
Na unakumbuka ulisema na ule mzee wa Mthura, ule mzee wa Mthura ulisema mtoto ni wake.
Johnny, huyu mtu asikuwekelee mtura yupi?
Uliniambianga aje?
Mtura yupi?
Wacha nikwambie,
Hakuna.
Mtoto ni
unaona nini?
Hata ukiona face ya huyu mtoto anakaa baba yake.
wa mzee wa Mthura.
Ukiona uweusi anakaa baba yake.
Ulisemanga.
Huyo mtoto wangu Felix ni mtoto wa Johnny. Hata
Wacha.
Anakudanganya.
kwanza nikimleta hapa mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu, lakini wacha nikwambie, unaona huyu mwanamke shida yake ni moja, wako na maneno kila saa, ni maneno kila saa, mpaka nashindwa nitafanya aje.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Siwezi sema mmoja, wote wako na maneno. Nikijaribu huku ikitulia, huku imeanza, ikitulia huku imeanza, mpaka nashindwa nje, nitafanya aje?
So in short, wewe unasema hawa wote ni mabibi zako lakini you are not committed to any one of them.
Hey,
Lakini mbona baba Johnny? Baba Felix, mbona? Mbona unanifanyia hivyo?
nimefanya nini?
Mbona unanifanyia hivyo?
Nakuuliza mimi nimefanya nini? Nimefanya nini?
Mtoto wako utalea au lei?
Nimefanya nini?
Mtoto wako utalea au lei?
Nakuuliza nimefanyia nini? Wewe ni makelele. Ngoja, wewe ni makelele. Hutaki kuelewa. Nikikwambia kitu hutaki kusikia. Wamama unataka kuwasikia kwa barabara, ukienda kwa mama mboga unawasikia, hutaki kusikia.
Hakuna wamama na hakuna.
Sasa kama hutaki kusikia mimi nitafanya aje?
Nimekuuliza jambo moja, nimekuuliza jambo moja.
Nitakuondola aje?
Huyu mwanamke.
Uko na vita, anataka mpaka kunidunga kisu.
Huyu mwanamke utamwacha ama umwachi?
Ai, hapana.
Point.
So
Huyu mwanamke utamwacha au umwachi?
mnapigananga.
Kama ingekuwa ni jirani, saa hii hata mimi Mbavu ingekuwa imeshatolewa.
Ebu niambie. Ah ah.
Huyu mwanamke ashashika kisu.
Baba Felo, Baba Felo, hebu ni
Mimi ningefanya aje? Alafu sasa
Hata mimi aliniambianga hivyo.
Baba Felix,
Ngoja.
nilikuambia nini wewe nyamaza?
Ulimshikia kisu. Si ulikaribu mdunge, si ulikaribu wewe mdunge kwanza.
Mimi ulimwambia mimi karibu ni mbona unachukua maneno yetu?
Sikumwambia, si anasikia hiyo story.
Mbona unachukua maneno yetu na wewe unaenda kuambia malaya?
Sasa anasikia. Ndo nakwambia ngoja, sutulie.
Eh? Mbona unachukua maneno yangu?
Ndo anasikia hiyo story saa hii. Na akasema huyu
Anasikia wapi? Na mbona eh?
Mimi nitatoa wapi story kama si wewe unaniambia?
ananisikia. Si amesikia hapa saa hii nikisema.
Mimi natoa wapi story?
Yaani Baba Felix mbona unanibeba
Wewe
Si ni venye
ufala?
mwenyewe unakaa unaniambia.
naambia huyu ndo amesikia.
Baba Felix mbona unanibeba ufala? Eh, mbona unanibeba hivyo?
Nimekufanyia nini? Na wewe mbona hutaki kuwa mwanamke mzuri?
Hmm? Mimi ni mwanamke mzuri.
Kuwa mwanamke mzuri pia mimi nikuwe.
Ningekuwa mbaya ungenizalisha.
Hapana, kuwa mwanamke mzuri ni kuwe mwanaume mzuri.
Ningekuwa mwanamke mbaya ungenizalisha.
Sikujua nitazalisha mtu mwenye ako na makelele hivi.
Na mbona
Ningejua haki ya Mungu ningerudisha hiyo mimba huko na irudi na irudi huko.
yeye vile alikuwa mzuri? Na mbona yeye alikuwa mzuri, mbona alienda kuletea mtoto?
Na nisikuwe na mtoto na wewe. Siwezi taka kuwa basi hata na mtoto na wewe.
Eh?
Wewe si mwanamke mzuri.
Mbona?
Ungekuwa mzuri ungekuwa kwa nyumba. Mbona ulitoka unaachia huyu nyumba? Kama nyumba ni yako, mbona unatoka unamwachia?
Yeye mbona nilipata hivyo? Si nilipata hivyo bure?
Hapana.
Siri yangu ulipata.
Eh? Eh?
Mbona unatoka unaachia mtu nyumba yako? Si ung'ang'ane na ndoa yako, kaa kwako.
Sijamwachia. Sijamwachia.
Kaa kwako, ukikaa kwako mimi sina shida.
Nilipata.
Ushakuja nikakufukuza? Hapana. Mbona unaachia huyu nafasi? Anakuja, anakuja. Na kama uko kwa hiyo nyumba, huyo hawezi kuja.
Na mbona tukiplan maneno yetu, tuna plan maneno yetu yenye tumeongea, nasikia ananitusi.
Juu
Yenye tunaongea, tunaongeleshana, nasikia ananitusi.
Hivyo ndio unaniambianga.
Mbona unani heartbreak baba?
nikikuambia sija ku heartbreak, wewe ndio unaji heartbreak na maneno za watu, unataka kusikia majirani, unataka kusikia mama mboga.
Mbona unani heartbreak? Eh? Mbona una
Juu unakaanga kwa mama Mwaniki pale. Kuna dhani sijui, si alikuja akaniambia hizo story.
nakuuliza. Hakuna. Mbona unaongeleshananga nini?
Ile siku ananiambia ati huyo rafiki yako kila we unatesa rafiki yangu sana.
Eh?
Rafiki yangu anakuja hapa kila saa akilialia, wewe ndio
Eh? Kwanza
Ngoja.
unatoa.
maneno yako na huyo mama mpaka nitasoma.
Hakuna, so unasikia sasa.
Eh, kwa hiyo maneno yako na huyo mama, eh?
Unasikia sasa. Si nimekuambia. Si unasikia sasa?
Mbona unatoa vitina? Mbona umekuwa mama?
Juu alikuwa na protect rafiki yake, nikapita hapo akaniambia, susikie, akaniambia
Mbona umeenda Mbona unaenda kwa mama kupiga stori zangu?
Aha.
unaona nini? Wewe unatesa rafiki yangu sana, rafiki yangu mwenye sasa ni bibi yangu, mwenye ni Mama Felix.
Yeah. Yes.
Unamtesa sana. Umefanya mpaka huyu mwanamke ameenda. Sijui unamwacha anakaa nje na mtoto. Umwachipe. Nikuulize hizo vitu zote mbona ulikuwa unasema?
Eh. Ako true, ako sawa.
Juu sasa mdomo
Sasa wewe kitu
Ako sawa.
yako inafanya mpaka sasa hata pia mimi
wewe amua.
Wewe kwanza hata usiongee.
nashindwa cha kufanya.
Wewe hebu nyamaza. Hebu wewe amua choni haraka sana.
Wewe hata usiongee. Usiongee hapa.
Niamue nini?
Uamue utuoe sisi wawili ama uamue kitu kingine.
Mimi nioleke na wewe. Nioleke na wewe kwa bwana mmoja. Huyo mama anasema nini?
Wewe sio wewe.
Huyo
Hebu msivurutane manywele tafadhali. Msivurutane manywele tafadhali. Mkuje wa separate tafadhali.
Ngoja.
Msivurutane manywele.
Jani songa huko.
Ngoja kidogo.
Hata wewe
Kuja hapa Lydia. Hakuna bibi wawili wanaolewa hapo, okay?
Ngoja kidogo.
Achaneni, achaneni. Huyu hata hawataki because anasema haja decide. Simama hii side. Na yeye.
haraka sana uamue.
Simama hapo.
Naamua nini?
Hakuna cha kuamua.
Tuende na wewe ama uamue sahi sahi.
Naamua naenda na wewe wapi? Kila saa ni vita, mimi
Amue na wewe sahi.
So ngoja niulize,
naenda na nyinyi wapi?
Haraka.
Wallahi Johnny, wallahi Johnny.
songa hapa.
Hakuna tabia zako.
Ningejua.
Usipoacha tabia, ungewahi jua, hata mimi ningejua.
Wewe hata upendwi.
Wallahi
Hata mimi ningejua.
Haupendwi.
ningejua itakuwa hiyo.
Ningejua ungekuwa, hata mimi singetaka maneno yako. Kama ningejua uko hivi na venye ulikuwa mzuri. Maneno ya majirani, maneno ya nani, maneno ya nani, hutaki kutulia. Ni vita tu, vita tu.
Chanzo ni hii. Chanzo ni huyu mwanamke.
Hakuna chachaso na hii.
Chanzo ya
Chanzo ni huyu mwanamke.
Mimi nimekushika hapa.
nyinyi mnanisumbua.
Mimi ukinilea nilikwambia heshima kwa heshima Baba Johnny. Sawa. Nipe heshima zangu, nitakupa heshima zako. Ulishasikia nikikucheat? Umesikia? Uliona nikikucheat?
Hata
Kwani anakuwa kwa nyumba yako?
Ama ushasikia? Simu yangu unachukua unaenda nayo.
unaweza kosa kunicheat, lakini vitu zenye unanifanyia hizo insecurity ndo zinaniboo. Insecurities. Niko na insecurities mingi sana pale kwangu.
Sasa amua jambo moja.
Nashangaa nitafanya aje?
Amua jambo moja Baba Felix. Amua jambo moja.
Niamue nini?
Aidha ufunge hiyo nyumba yako,
Hakuna mtu ananiambia kitu ya kuamua hapa.
Amua saa hii, saa hii,
Hakuna mtu
Ngoja tusikie, ngoja,
saa hii.
ananiambia kitu ya kuamua.
ngoja afunge nyumba yake.
achana na hiyo nyumba, tukae nyumba yangu.
Yes.
Ama mimi nitoke kwangu nikuje nikae kwa hiyo nyumba.
Oi, siwezi.
Yes.
Tuone huyu mama ataingilia wapi.
Aha.
Huyu ni bwanangu.
Huyu tukishapanga itaenda hivyo.
Hakuna cha bwana yako hapa. Hakuna cha bwana yako hapa.
Sijui anasikia,
Sawa, hakuna cha bwana
Bwanangu.
wacha jirani amwambie kitu.
yako hapa.
Bwanangu.
Wacha jirani amwambie kitu. Jirani akimwambia kitu utaona ameenda. Hata kasirika, ana walk away.
Hakuna cha jirani hapo. Asiweke majirani hapo.
Kila sana mimi ni walk away.
Hakuna cha asiweke majirani.
So in short, yeye hata mkirudi mkae pamoja, kuna tu kitu ataambiwa alafu atoke aende tena.
Na mama Mwaniki pale wa mboga hata walk away.
Hakuna. Hakuna cha mama Mwaniki. Wewe uko na maneno na mama Mwaniki.
Hakuna si ni ukweli.
Hakuna ya.
Na mbona aliniattack? Mbona aliniattack? Yeye ni nani kwa ndoa yetu?
Mbona kila kitu mama Mwaniki?
Wewe unaenda una
Kila kitu mama Mwaniki.
Yeye ni nani kwa ndoa yetu?
Eh?
Mbona ananiattack?
Hey, mimi utanielezea vizuri.
Hey.
Sasa lakini nataka amekupatia ultimatum, unachagua ni unafunga kwako unaenda
Hakuna mtu anachagua.
Aidha,
kwake ama akuja mkae pamoja.
Hapana. Hakuna siku yenye mwanaume, hakuna siku yenye mimi kikwetu Kikwetu,
funga nyumba moja lazima ni
Uh-huh.
nitoke kwangu niende niishi kwa mwanamke juu anataka ndoa hii?
Mm.
Hapana. Wacha nikae chini mwenyewe nijifikirie kama
Okay.
Baba Felix.
atataka kuole. Yes. Sasa kwani hiyo ni nini?
Baba Felix.
Siwezi taka kutoka kwangu ati
Huyu mtoto atalelewa aje? Huyu mtoto atalelewa aje?
mimi sina basi unipe mtoto wangu niende nipeleke.
Siwezi peana mtoto wangu, siwezi kupea mtoto wangu alelewe na wewe peke yako.
Nipe.
Uoe bibi mwingine, mtoto wangu alelelewe na mama yako. Kwa nini?
Na basi punguza mdomo. Yes, punguza mdomo na
Mdomo yangu ni sababu ya huyu.
Tupange yetu.
Mdomo yangu ni sababu
Tupange yetu.
punguza mdomo, punguza mdomo.
ya huyu. Huyu mtu akitoka kwa maisha yetu mimi na wewe,
Huyo, wachana na huyu.
Uh-huh.
utaniona niko chini.
Wewe upendwi, wewe upendwi.
Yeah.
Mimi ndio haya.
So your only, ngoja kwanza, your only problem.
We, pia wewe nyamaza hapa, acha kuongea hapa. Kwanza unasema umenunulia TV, umenunulia TV, umenunulia TV gani?
TV si mimi ndio
Hadi
Eh?
nilikununulia. Kila kitu iko kwa hii nyumba ni yangu.
imagine unanunuliwa TV hadi na mwanamke.
Wewe wenye ulitoka ukaenda ukapatana na hao wanaume wako mpaka wakakupea mimba.
Kila kitu kwa sababu yako nilitoka, kwa sababu yako urevi, kila kitu ulikuwa na kukaa na mamako, kusikiza mamako, na mimi nikaamua nitoke nje.
Hao wanawake wamenichosha. Ni ulevi gani? Ulevi gani? Ulevi gani? Na hata nimeshaishi na huu nishawahi leo nikiwa na wewe.
Lakini na bado tunapendana.
Hujailewa.
Alafu wacha nikwambie, wewe pia unajipendekeza kwangu.
Na mbona ulikuwa unaniita? Mbona ulikuwa unaniambia kuja kwa nyumba?
Ndio maana nimekuambia mimi siko ready kuchagua kitu.
Sijipende kazi.
Hakuna mtu ataniambia kitu hapa kati ya siko ready kuchagua.
Kama unaenda kukaa na yeye, vitu zangu nachukua.
Sasa ni sawa. Siko ready kuchagua kitu.
Nachukua saa hii.
Hakuna kitu mtu ataniambia hapa.
Hakuna.
What?
Johnny, please.
Hakuna
Hauyuko ready
Tunaenda kufunga nyumba moja?
Siko ready kuchagua kitu hapa.
kuchagua kitu?
Tunaenda kufunga nyumba moja, tunaenda kukaa na wewe.
Nani kikwetu siwezi funga nyumba.
Wewe. Mimi ndio naenda kufunga yangu na kuja kukaa hapo na mtoto.
Ndio ukisikia shida ni moja, sina shida.
Upende usipende tunaweza.
Ndo asikie kitu moja hivi kwa wamama huko nje, abebe vitu aende.
Hakuna siku utasikia. Bora as long as huyu mama umeachana na yeye.
Si ana walk away. Kila saa ameishi ku walk away.
Na tutaachana na yeye.
Uh-huh. Huyu mama ndiye aachane na yeye.
Akiachana na huyu, mimi sina shida.
Wewe utakubali
Mimi hakuna
Nitamheshimu
kuniacha?
nini?
Utakubali
kama bwana wangu.
Ndo
kuniacha?
Okay.
Juu nampenda sana.
kitu kidogo hivi tukishafanya ndo anze kunitangaza hapa venye.
Yeah.
Utakubali kuniacha?
Unaishi
Huyu
Nakuuliza,
kunitangaza hapa venye umenunua
amekutangaza.
utakubali kuniacha?
vitu kwa nyumba.
Huyu amekutangaza dunia yote.
Hatutaachana.
Vile amenunua TV, vile amenunua kitanda, vile amenunua
Nani? Hapo ni
Ngoja
mattress, hadi
kwangu.
niulize.
blanketi huyu.
Ngoja nimuulize.
Hajanunua hizo vitu.
Let me ask you, Mr.
Yes, yes.
John. So huyu Lydia inasemekana muachane na yeye. Unaachana na huyu ama huyu hata si wako?
Mimi nimesema kama mwanaume hakuna mtu ataniamlia.
Uh-huh.
Let me sit down and rethink about it.
Lakini unanipenda. Si ndio
Yes.
So you have to sit down and think about
unanipenda?
Yes, si ati naamua nini?
it kwanza.
Hakuna kitu naamua hapa.
Haya basi unanipenda.
Hakuna cha kurethink hapo
Hakuna kitu naamua hapa.
Maisha yetu iendelee kama kawaida.
Baba Felix.
Uchague.
Kawaida aje? Kawaida aje?
Maisha yetu iendelee kama kawaida.
Mimi mmenichosha bwana, nimechoka. I'm human being.
Hakuna cha
Baba Felix,
Mimi nimechoka.
kuchoshana hapa.
amua kitu moja kama bwana.
Mko na maneno sana.
Hakuna cha kuchoshana.
Hao wako na mimi nimechoka.
Tuendelee na maisha yetu ama
I'm very tired.
Umechoka na hutaki kudecide anything.
Si decide. Sasa si decide.
Hakuna. Mimi
Hakuna kitu na si
uliniambia
Wafanye vile watataka.
nimeamua.
wafanye venye watataka.
Mimi nitafanya venye nataka.
Wakitaka, mimi sijali. Mimi sijali.
Nitafunga hiyo nyumba yangu.
Na kama ni mtoto wangu unaweza jua venye atakaa.
Yeah. Aje.
Sio la na nitajua venye atakaa.
Aje baba, aje, aje, aje.
Kikwetu mtoto ni wa mwanaume, sio wa
Okay.
Ona huyu mtoto hawezi kaa na baba yake mpaka 18 years
mwanamke. Yeah. Na si ni ukweli? Mtoto ni wa mwanaume.
Okay.
na mimi nitaamua vile
akikaa na mama yake. Mimi siwezi peana mtoto.
Kwanza wewe hufai kuongea.
mimi nitaamua vile nitataka.
Okay.
Nahamisha vitu zangu zote lakini bado tunapendana. Kumbuka uliniambia tunaenda juzi,
Enda.
Vitu gani? Vitu hata
tutaenda kwenu, si ulikumbuka?
So ngoja, unahamisha vitu zako zenye ziko kwake.
mwanamke
Ehe.
Unazichukua.
Aende.
Na sichukua vitu zangu lakini aliniambia tutaenda kwao.
Aende. Aende.
Okay.
Aende.
mtaenda kwa kina nani? Na hizi makelele muende kwa nani?
Tutaenda kwenu na wazazi.
Si mtapiga
Hebu enda.
Tutaenda kwenu lakini mama,
hata mama yangu. Si hao watapiga mama yangu.
Huyu
Ai, hapana.
hakuna mtu anachapa mama.
Huyu so hapa
Uende kwa kina nani?
na huyu mtoto mwenye alipata nje.
hakuna mtu ambaye unapeleka home.
Na huyu mtoto mwenye alipata nje aende wapi?
Mimi siongei. Sijaongea.
Hauongei, hau make any decisions.
Siongei. Siongei.
Hakuna.
Siongei.
Tunaenda papa, tunaenda,
Juu wako na
Mimi msimamo wangu ni mmoja.
tunaenda.
hata kama ni wewe.
Mimi msimamo wangu ni mmoja.
Yeah.
Let's assume wewe, let's assume wewe ngoja, let's assume wewe ungekuwa ni dada yangu.
Kutoka saa hii.
Uh-huh.
Eh?
Uh-huh.
Na hizi vitu napitia hapa saa hii. Hata wewe unaweza kubali nipeleke kati yao hao watu wawili mmoja?
Si wewe ndo uliwachagua?
Hapana, hapana, tuseme tu kweli.
Wewe si ndo ulichagua?
Wachana na maneno ya kuchagua, tuseme tu kweli.
Uh-huh. Yeah.
Wacha sasa tuseme tu kweli. Kama binadamu, tu reason kama binadamu, you are my sister. Napitia hiki kitu napitia. Unaweza niita kando ama unaweza hata wewe unaweza nisaidia kuamua. Siwezi pelekea mama yangu watu kama hawa.
Okay.
Baba Felo, nimekuongelesha mara ngapi?
Haya, siwezi. Siwezi.
Baba Felix, tuliwahi kaa chini tukaongea mara ngapi?
Ai. Siwezi. Siwezi.
Nimekuuliza, tumeongelea hii issue mara ngapi?
Shida yake nimemwambia ni moja. Shida ya mama Felix, wacha nikwambie, shida ya mama Felix nimeshakwambia ni moja.
Mpaka tukafikia hapa hivi.
Yes. Lakini saizi when she's talking to me, she's making sense.
Sika
Yeah.
Kwa sababu yeye anataka kuprogress. Lakini wewe umekwama, hautaki
mimi
Ona amekuwa.
kumake decision.
Wanjiku, mimi najua bibi yangu kuliko venye unamjua.
Okay, that is true. That is true.
Si ni ukweli? Yeye anakuongelesha hapa na ujue saa hii sasa kila mtu ako juu.
Okay.
Hatuwezi elewana vizuri.
Yeah.
Tu mimi najua kitu moja, huyu mwanamke naweza kubali venye anasema akuje, tuseme tukae kwa nyumba. Tukishakaa pale kwa nyumba, atoke tu nje, insecurities. Hata wacha, sijui nini, umeenda wapi? John umeenda wapi? John amekuwa na nani? Huyo mama akimpea maneno.
Sababu nakupenda.
Kuna mapenzi gani? Hiyo ni mapenzi ama kunitesa?
Sababu nakupenda Johnny.
Hiyo ni
So,
Hakuna kutesa hapo.
kunitesa. Hiyo ni kunitesa.
lakini hiyo kweli sawa, hebu simama hivi nimuulize.
Hiyo ni hiyo.
Hebu songa huku.
Hebu nikuulize mam, lakini venye anasema pia, kwa nini wewe unamfuatilia sana akitoka?
Hey,
Kwani
Unaona?
hey,
unamshukungu?
Mimi namshuku,
hey.
Okay.
juu namshuku Ukiingia kwa kitanda, mimi niko kwa kitanda naingia by 8.
Yes.
Yeye ataingia by saa 5.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ako tu chatting, ako tu chatting.
Uh-huh.
Ukinyemelea hivi, akijua tu unakuja, anakata hiyo story. Unaona?
Yeah.
Na ukichunguza vizuri, ukichunguza vizuri,
Sitaongea maneno zangu. Kama kazi yangu
Anaongea na mimi.
anaongea na huyu mama.
anachat,
Wewe
Yeah.
kama kazi yangu sisi tunafanya kazi mpaka almost midnight.
anaongeanga na mimi.
Okay.
So huwezi niambia nikose kufanya kwa sababu nimeoa.
Kazi gani unafanya mpaka midnight na
Na
Si ni hiyo
uongee?
tumeongea.
ya online
Hakuna kazi unaongea, tunaongea na wewe.
Wanji,
Si umseme tunaongea na wewe.
Ya online. Tunaongea na wewe nini?
Unaniambianga kesho huyu anatoka ukuje.
Wewe mtu wa kuniaibisha kila saa unaongea venye unataka hapa.
Nakuja. Sasa ukiniambia, si nasema ukweli.
Wewe hata unaongea
Ni ukweli nasema hapa.
tunaongea nini? Wewe unaniaibisha kila saa na
Wacha
na
unaniambia nini?
kieleweke.
nimejaribu kuongea na huyu,
Tunaongea ukweli.
Kinaeleweka nini?
nimejaribu kuongea na bebu wangu,
Hakuna.
Yeah. Yeah.
nimejaribu kumuongelesha, nimejaribu kumbembeleza kama mama ya mtoto wake, nimejaribu kumuomba,
Yeah.
Wanjiku, nimekuambia kitu moja.
nimemuomba.
Hata waongee hapa vizuri aje. Mimi najua huyu na najua huyu. Hakuna kitu mimi naamua.
Kitambo tufike hapa hivi. Kitambo tufikishane hapa.
Nothing. Nimesema hakuna.
Kitambo tufikishane hapa, tulishaongea mara mingi.
Na mkakubaliana.
Tukakubaliana.
Huh?
Bwanangu akakubali kila kitu.
Yes.
Tunapokubali kila kitu, inafika time bwanangu anaenda underground.
Yeah.
Sijui mbona. Sasa kumbe ni huyu.
Juu ya maneno.
Huyu anafanya.
Sikujua kama ni huyu.
Uh-huh.
Sasa mimi hata mimi tunaongeanga na yeye. Ananiambianga we fanya ni hata kama ulikosa ukapata nje. Mtu uteresa.
Yeah.
Si ni ukweli mtu uteresa.
Wewe umenibo kila saa unaongea hapa venye umenunulia vitu kwa nyumba hapa.
Na Teresa na nguku unaniambia kuja tukae na tuishi pamoja.
Nani anakuambia?
Sasa ananiambia nyumba ni yako, hakuna mtu anakutoa.
Wewe unaongea venye umenunulia vitu kwa nyumba hapa.
Okay.
Sina mimi nakuja kwa nyumba yangu.
Lakini mbona usimtoe?
Mimi si. Eh?
Mbona anakuaibisha?
Kwa nini nitoke?
Mbona anakuaibisha?
Wewe ndio utatoka.
Huh?
Nani?
Tutaendelea hatuendelee.
Huyu mbona anakuaibisha mbele ya watu ati amekununulia kila kitu?
Lakini
Unadalia malazi yake.
Na si hata wewe unaishi ukiambia, unaambia mwaniki venye una sijui mara nafanya nini na wewe na kusema nimewaacha njaa si kuwaniaibisha.
Eh? Nini? Hakuna kitu naambia Mwaniki, mama Mwaniki ashakwambia, mimi nimemwambia hakuna.
Hiyo si aibu.
Si unatuacha njaa?
Na si hata wewe unaniaibisha.
Si unatuacha njaa?
Si uliniaibisha.
Mtoto anashinda hivyo, anashinda hivyo.
So hakuna mtu anaongea kitu hapa.
Nikikuchunguza vizuri uko na huyu.
Wanjiku, hakuna kitu.
kosi mimi natumiwa pesa. Si anakutumia pia
Huyu hao watu wote
Ngoja.
ananionyesha message.
ni aibu. Hao watu wote ni aibu. Huyu ananiaibisha na unajua ni
Okay. So wewe kwa nini uko nao na ni aibu? Sasa kama huyu mume, ngoja kwanza.
si ndio maana nimesema sasa kuamua kitu, mimi niko sawa.
Hakuna.
Uko sawa.
Mimi niko sawa.
Watu wajipange.
Ai ai ai, mimi hiyo nini?
Oh,
Mimi niko sawa. Ai, mimi niko sawa.
alafu what about
Mimi niko sawa.
So mwenye ako na shida ajipange.
mtoto wetu waje?
Mtu ajipange.
Oh, mimi sasa vile niko na mtoto wako nijipange pia.
Mimi niko sawa. Mtoto nimekuambia kikwetu utaleta huyo mtoto.
Siwezi leta mtoto.
Sasa
Utaki kuleta ni sawa.
Tutalea mtoto tukiwa wazazi wawili.
Mjipange, mimi niko sawa.
ni ukweli, ni vizuri umekuja hapa because I know you want a stable family.
Yeah.
I know you want your child to grow up na mama na baba, lakini clearly baba anakataa kucooperate.
Mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Juu ya maneno.
Anasema ako sawa, hataki kudecide anataka mwanamke yupi.
Tafadhali nimesema niko
Producer, nisaidie na simu ya huyu jamaa.
mimi
We are going to go through your phone. Utaifungua hapa saa hii.
niko ngoja.
Wewe uko sawa, tufungulie simu.
Mimi niko sawa.
Open your phone please. Songa tu hapa. Niwekee password. Niwekee password.
Nimesahau.
Toka.
Umesahau password.
Weka password. Weka password hapo.
Password.
Umesahau nini?
Nimesahau.
Hebu angalia, make sure anafungua.
Hakuna cha kusahau.
Weka password. Hujasahau password.
Nimesahau hii password.
Weka.
Hakuna. Leta niweke, mimi najua password.
Na nilijua uko mwanyaji sana. Weka. Sai sai.
Alete, mimi najua password.
We naye tulia, uweke nini?
Wewe nyamaza.
Wewe.
Ngoja.
Kitambo jioni.
Haya, amefungua. Sasa kwa nini unatuambia umesahau na haujasahau?
Nilikuwa nimesahau namba 1.
Okay, sawa. Nitaanza na call logs. Naona hata uko na missed calls already. Kuna watu wamekuwa wakikupigia. Kuna mtu anaitwa Joy. Joy ni nani?
Join dadangu.
Joy ni dadako. Okay. Yeye amekuwa akikucall.
Yupi?
Haya, naona hapa hivi kuko na mom. Huyo ni mzazi wako.
Ya mom ni madhe.
Okay. Kuna mtu anaitwa Jimmy.
In family friend.
Okay.
Na wanamjua, sitasema.
Huyu ni muongo, wewe ni mkora.
Nani muongo?
Wewe ni mkora sana.
Mimi namjua.
We kwa nani amekuuliza hata wewe?
Anamjua.
Wewe unajua Jimmy?
Mimi namjua.
Okay.
Hujaienda huko unamjua aje?
Achana na huyu toka njia.
Sawa, nitaingia kwa messages zako.
Simu yangu haina kitu. Simu yangu haina
Simu yako haina kitu.
Tulia,
kitu.
So kwa nini una nini?
tulia.
Si uache tuangalie.
Sasa si nilikuwa simu yangu haina kitu.
Tulia uangalie.
Simu yangu haina kitu.
Si uache tuone. Kwa nikiingia kwa messages zako naona kuko na Surf Balance, kuko na Surf Emerald, kuko na Safaricom, M-Pesa, 836, Equity Bank.
Tried calling, tried calling.
Simu yangu haina kitu. Hawa wanawake ni maneno tu.
Ah, utatuambia tu.
Maneno tu, lakini maneno ikiwa sawa,
Simu iko hapa inasema.
Naona hapa kuko na Mama Felix.
maneno tu. Maneno tu.
Sitaingia kwa messages zenyu.
Maneno tu.
Naona hapa kuko na Lydia.
Tumpigane. Mmeshinda, mmesumbua, mnanisumbua, basi mpigane.
Tulieni, tutulie. We will find what we are looking for, okay?
Sumbua nani? Hakuna kitu utapata hapo.
Hakuna kitu nitapata, si basi urelax.
Hakuna.
Kwa nini unataka songa nyuma nikuone pale.
Better you give me back my phone. Hakuna. Hakuna. Mimi nitasonga hata kama ni wapi nitasonga.
Mimi nitaingia kwa messages zako, okay?
Ni wao wanawake kunisumbua. Unaona kama si kusumbuana, mimi sina shida, hatungekuwa hapa.
Okay.
Tulia, tulia tuone.
Simu yangu haina kitu.
Simu yako haina
Tulia.
Haina kitu, ni wanawake kunisumbua.
kitu.
Nilikuwa nimefika mwisho, ndio maana nikaita Wanjiku.
Yeah. Yes. Sasa nataka niko kwa
Nilikuwa nimefika mwisho.
Haina kitu.
Nimefika ukuta.
Haina kitu.
Sasa nikiingia kwa WhatsApp ya mzee naona kuna watu wanaongea nao hapa na kuna groups kadhaa huku. Kuna hii inajiita sijui Nyombo Marjon. Hiyo ni kusema nini? Hii Nyombo Marjon. Hiyo ni kusema nini?
Mahari? Hebu endelea kwanza.
Mahari gani?
Nataka kwanza mniambie imeandika Nyombo Marjon. John si ni yeye?
Yeah.
Nyombo.
Kwani? Eh?
Nyombo.
Nyombo ni nini?
Nyombo ni nini?
Nyombo si ni mahari.
Hey.
Nyombo ni mahari.
Mahari ya?
So
Sasa hiyo
Sasa unamtolea mahari.
inamaanisha mahari yangu.
Mali
Mahari yako.
Yes,
yako.
Aya.
Yes,
Nikiingia kwa profile ya hiyo group ambayo niyo hii, naona kuna huyo Mr. John lakini ako na mwanamke mwingine.
What? Ni yani huyo?
Tuone, sijui.
Johnny.
Profile ni John na mwanamke mwingine.
Johnny. Johnny. Johnny.
Si nimekusikia.
Yaani uko na mwanamke mwingine.
Johnny. Johnny.
Si nimekusikia.
Na unakuanga hapo kutuchezea after 7 years nimekaa na wewe.
Johnny, mbona hujaniambia ukweli?
Eh? Mbona hukuongea ukweli?
Mbona hujaniambia ukweli?
Ukweli gani? Ukweli gani? Si utulie.
Mbona hujaniambia ukweli? Nini naona hapa?
Unasikia?
Eh?
Unaona nini? Si utulie.
Mbona eh?
Si utulie.
Endelea.
So nyombo ni kusema nini?
Nyombo ni mahari. Eh, unataka kupeleka wapi mahari? Hebu endelea kwanza tupate hiyo.
So huyu ngoja kwanza because I need to understand. Huyu mwanamke ambaye mko kwa profile ya hii group na yeye ni nani?
Eh?
Because it is a young lady. She looks good. Lakini mumepiga pamoja.
Ni nani?
Mimi
Ni
Eh?
What?
nani huyo? Ni nani?
Johnny?
Ni nani? Si useme. Mbona sasa umekuwa bubu? Na ulikuwa unapiga kelele hapa.
Johnny?
Ongea, ni nani?
Na naona kuna messages huku. Sasa ngoja kwanza niangalie. Kuko na kwa hii group kuna watu kadhaa. Naona kuko na mom, kuko na Uncle Don, kuko na bro, kuko na Joy.
join dadangu.
Joy ni dadako.
Hao ni wa family. Hiyo ni family.
Hii ni familia yao. Okay.
Hiyo ni familia yao.
Okay.
Wanaongelea kuhusu?
Wana sawa. Tulia, simama hapa nikusomee.
Ngoja ni.
Kwa sababu naona huku hivi watu wana chat kuchat, okay? Na wanafurahi kufurahi. Haya, kuna hapa mama yako ati nachoma.
Acho. Hapana.
I have to read.
Mimi sijaongea.
I have to read this.
Mimi
Kupita tu. Napendanga tu kupita.
Mama yako? Mama yako anasema hapa ati msichana yako iko tayari my son.
Ah?
Okay?
Msichana yupi?
Mimi sijui amesema msichana yako iko tayari my
Ni msichana
What?
son.
gani huyo?
Mtu hapa mwingine akajibu, sijui anajiita Uncle Don. Akauliza ati Johnny unakuja nyumbani lini? Mwingine yeye akajibu akasema niko na headache kwa sababu ya hii preparation, lakini nitajaribu kukuja end month.
Aha.
Mama yake akatext akasema sisi kama familia tumechanga 150,000.
Eh? Mahari ya kina nani? Mahari kwa nani kwanza?
tuwache nini, situlie.
Mama yake anasema sisi kama familia tumechanga 150,000.
Eh. Eh. Eh, sawa.
Okay? Alafu kuna huyo hapa brother yake akatext akasema usijali bro, as long as mfuko iko sawa, kila kitu itajipanga vile inafaa. Yeye akajibu akasema
Mbona hujani involve? Mbona sijui story baba?
Nilijua tu wewe ni mama's Boy.
Mbona sijui story? Mbona sijui hii story?
Eh?
Wewe tulia kwanza.
Mbona sijui hii story?
Nilijua tu wewe ni
Story gani?
Eh? Mbona sijui hii
mama boy.
Story gani?
story? Hii ni nini wanasema hapa?
Hiyo ni story gani? Ndio maneno yenu.
Na si uniambie.
Mwachane, mimi ni maneno yenu.
Mbona uniambii?
Ni maneno yenu.
Mbona niambii? Mbona sijui?
Ni maneno yenu.
Mbona sijui hii story?
Si ni maneno yako eh.
Eh? Si mimi najua tumekuja.
Kila saa ni
Hmm?
Hebu Lydia, hebu ngoja kidogo mam nikusomee hapa. Huyu anasema msijali, nimejipanga, at least niko na 300K na marafiki wanaendelea kutuma, plus hiyo yenye kina madhe wamechanga itatosha mahari ya msichana.
Hmm. Msichana yupi? Msichana yupi baba? Msichana yupi?
Tulie, si tulie kwanza.
Msichana yupi? Msichana yupi?
Si atulie kwanza ama?
Msichana yupi?
Si unaona sasa mimi siwezi oa mwenye ananipiga kila saa.
Msichana yupi? Hebu
Kutafutia bibi. Nilijua tu mamaka
Sitaoa mwenye ananipigia.
msichana yupi kwanza?
atakutafutia bibi. Hiyo ndio mamaka amekutafutia bibi.
Mimi siwezi oa. Kwanza wewe unaweza ongea nini wewe?
We kwenda, ulitafutiwa bibi ghasia.
Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Hebu endelea madam, maendelea.
Ghasia gani?
Msisukume huko please, msisukumane huko.
Unaniambia nini wewe? Hawa wananiambia nini?
Kwenda
Kuja.
WANJIKU, hawa
huko. Naenda
Hebu endelea,
wananiambia nini?
kutafutiwa bibi huko.
endelea.
Wananiambia nini hawa?
Kwenda huko.
Endelea kwanza.
Hiyo tu ndio nakuwa tu ni mama's boy.
Nipe simu yangu. Nipatie simu.
Kazi ni kukaliwa na
Unaniambia nini?
Hebu kuja simama hapa Mr.
mamako.
John.
Mami endelea.
Mr. John, hebu kuja simama hapa niulize maswali.
Nini unaniambia nini?
Usimpe simu. Maliza hiyo story.
Unakaliwa na mamako hadi amekutafutia bibi.
Nisaidie simu yangu. Mnaniambia nini?
Eh? Bibi
Usimpe simu.
Wewe uko na tabia gani?
mwenyewe akutafutia utakuja kunitafuta ghasia
Kila saa ni maneno. Nani anaweza taka kuoleka na mtu mwenye anamdunga?
Hebu endelea. Hebu endelea.
Tu, nani kidogo tu hivi umeachana na mtu, mtu ashaenda akapata mpaka mwanaume mwingine akazaa na yeye.
Endelea. Hebu endelea.
Kwenda huko ghasia,
Hivyo
Endelea madam.
unatafutiwa na bibi, ndio maana ulikuwa
ghasia gani wewe ndo nini kwanza
Endelea.
umekaliwa na
tulikuwa hata
Hebu ngoja
mama yako hapo.
Sasa nishapata true colors.
kidogo. So niulize, ngoja niulize.
Yeah.
So huyu mtu ambaye inasemekana hapa ni Nyor Marjon, Nyombo Marjon, ni kumaanisha nini? Unatolea mtu mwingine mahari mwenye ni bibi
Sasa mwenye ni bibi yangu,
Nani?
yako?
mwenye mama yangu na mimi tulishakaa chini
Wewe ni ghasia sana. Ndio maana
Aha.
na tukaorganize, ukajua mimi nilishaambia mama yangu story zote kuhusu hawa.
nilijua tu wewe ni kazi ni kuchezea wanawake kwa huko Nairobi tu kasinyoroshe wote.
Okay.
Na anajua kitu yote.
Tusimame hivi niwaone pale.
Madha akaniambia siwezi endelea na siwezi endelea na watu.
Aki Baba Felix. Mbona unanifanyia hii yote? Baba Felix, mbona unanifanyia hii yote?
Sasa niulize, wewe umechanga?
Baba Felix, mbona unanifanyia hii yote kweli?
Madha akaniambia huwezi endelea, siwezi endelea na hizi.
Huyu mtoto tutalea aje? Baba Felix, mbona
Mtoto
Ngoja kwanza, ngoja tu.
tutalea aje?
So wewe uko na 300,000 yenye unasema uko nayo.
Si nitaka kupeleka nini?
Tusonge.
Haina shida. Si mimi napeleka nyombo.
Nyombo ni nini?
Baba Felix, tumefikishana hapo.
Nyombo ni mahari.
Unapelekea ule msichana wako.
Si ndio?
Baba Felix, tumefikishana hapo.
Tumefikishana hapo ni juu ya tabia zako.
Baba Felix, mbona huwezi niambia?
But nilishakwambia siku mingi badilika.
Wewe ni ghasia sana.
Baba Felix,
Wewe hata hufai kuongea. Wewe
Nafai kuongea
ulitaka
unafaa tu na
nini?
kunizalisha
mamako
Sasa si mlikuwa mnapigana, si mpigane.
alafu nifanyie hiyo? Baba Felix, ulitaka kunizalisha.
Huyo hayuko hapa, mwezi mpata.
Hufai kuongea wewe.
After kunizalisha unani heartbreak Baba Felix.
Mwezi mpata. Nimekuwa break nini?
Unazalisha mwenye ulikuwa
Eh? Baba Felix, after
Nimekuwa break nini?
kwenda huko.
kunizalisha unani heartbreak.
Haya. Hebu kidogo niendelee kusoma. Nataka niwasomee some things here, okay? Kuna mtu hapa ambaye anasema ati Johnny, sisi kama marafiki hatutakuangusha.
Yeah.
Tutasimama na wewe.
Mimi ni jogoo.
Your wife is beautiful, hatuwezi taka kukuangusha hiyo siku, lazima upite na yeye. Wewe unajibu hapo unasema thanks kila mtu kwa kusimama na mimi, wacha tungoje hiyo siku tumalize hiyo shughuli. Mama yako hapa naona alikuwa ametext. Hizi ni messages ambazo nasoma kwa group, so kuko na mingi naenda nikipitia. Naona kuna mama yako hapa anasema ukuja na mjukuu wangu atabaki hapa nyumbani.
Ululu! Uko na mwingine?
Wewe
Ama ni huyu Felix?
Si ni mtoto wangu ni mmoja, Felix.
Eh?
Felix.
Wangu, usahau.
Wacha ni juu nisahau nini?
Forget.
Mtoto ni wa kina bwana.
Wangu, mtoto si wako. Kwanza mtoto si wangu.
Mtoto ni wa kina bwana.
Mtoto si wako.
Mtoto ni wa kina bwana.
Wacha nikwambie mtoto si wako.
Mtoto ni kijana, atatoa wapi nini?
Enda.
Mtoto ni wa kina bwana.
Enda.
Ngoja, mtoto ni wa kina bwana.
Mtoto si wako.
Wacha nikuambie tabia zako zilifanya.
Mtoto si wako. Siwezi kukupea mtoto.
Tabia zako zilifanya na nitachukua mtoto wangu.
Siwezi kukupea mtoto. Ambia huyo mamako.
Mtoto ni wa kina bwana.
Enda ukae na mamako akutafutie bibi.
Mtoto ni wa kina bwana, mtoto wewe hata tu wewe hakuna kitu unaweza niambia.
Enda, enda.
Unaniambia nini?
mwenyewe unalala tu na wanawake kila mahali.
Wewe unaniambia nini?
Kulewa, kulewa ndio uwezani kitu hapo wewe ni ndetu.
Na wanawake gani? Ungekuwa mzuri mama yangu angekuchagua. Ungekuwa mzuri mama yangu angekuchagua.
Kwenda huko mamako
Mamako alinichagua,
Mbona hakuchagua?
amekukalia kaa chapati.
lakini sasa mbona?
Mbona hakuchagua? Na uko na mtoto wangu, mbona hakuchagua?
Wacha enda ukae na huyo mamako. Enda huyo mzuri akuzalie.
Hata huyo mwenye nataka kuoa sina mtoto wake, acha kunisumbua.
Huyo atakuzalia.
Sina mtoto na yeye atanizalia.
Wangu hauoni.
Lakini mama yangu atachukua mtoto wangu kwa sababu kikwetu mimi bwana mgani?
Wangu anaenda kukuzwa na bwana mwingine.
Kikwetu nipa, wacha nikuambie, haki ya Mungu, Mungu mmoja sikudanganyi.
Anaenda kukuzwa na baba mwingine. Siwezi kukupea mtoto. Ambia mama yako aforget.
Wewe nao usiniongeleshe.
Hata nilikuwa nakutesa, nilikuwa nataka hizo pesa zako.
Usiniongeleshe.
Na asante sana kwa kunipea pesa.
Pesa.
Enda uambie mama yako akutafutie.
Enda kuna si umesikia? Ah, wote ningechagua WANJIKU.
Enda.
Alafu mtu ananiita ati nikuje tuongee nini?
Hebu nyamaza Lydia.
Madha alishakaa na mimi na tukajua kitu ya kufanya. Na ndio maana hata nilikuja niongee vibaya na niende na sijali.
Aki wewe ni bwana mjinga. Wewe ni baba mjinga.
Hawa ananiambia nini?
Wewe ni baba mjinga.
Sijali.
Ati unachukua mtoto anakuambia ako wapi?
Nitachukua huyo mtoto na kuna kitu atafanya.
So utachukua mtoto upeleke
Na mtoto
Usifanye nihame Nairobi.
nyumbani.
nitachukua. Kwanza wewe umefanya hata akajua nitachukua mtoto.
Usifanye nihame
Nilikuwa
Basi naona church
Nairobi.
hapana, mbona unasoma chat?
kwa simu yako.
Nilikuwa nataka kuchukua huyo mtoto wangu na niende.
Hakuna Felix anaenda.
Mtoto Wakina kijana najua amejua it will never stop me.
Yaani mimi nichukue mtoto wangu, mimi madam, mimi nichukue mtoto wangu, mtoto 3 years,
It will never stop me to haita nika ngoja
Yeah.
nimpatie apeleke mama yake huko ushago, mtoto wake aweze kupata
nitachukua. Nitachukua. Na wewe utoke hapa.
Mamako ako na
mashida.
Wewe
tabia mbaya, huwezi
Mimi siwezi
utoke hapa.
kaa na yeye.
kukupea mtoto.
Utoke hapa.
Mamako ako na tabia yako iko na tabia mbaya
Mimi siwezi kupea mtoto.
Hapana, mamangu ndo
yote.
Johnny, mimi siwezi
kusema.
Okay.
kupea mtoto.
Mamangu ndo kusema kila kitu.
Mamako ndo kusema.
Nakwambia siwezi kukupea mtoto.
Kila kitu. Mamangu ndo kusema.
Unasikia?
Huyu mwenye anataka kunipiga.
Sikupei mtoto.
Naoa komando. Naoa komando ama Schwarzenegger.
Tusonge hivi. Tusonge hivi.
Huyu ni Schwarzenegger anataka kunioa kwa nyumba.
Siwezi kupea mtoto. Pigia mama yako simu.
Alafu dakika kidogo ashaenda kwa mwanaume mwingine.
Wewe mama.
Alafu
Pigia mama yako.
Nilikuwa nataka mali yako.
unaniambia ati nioe. Nilishaambia mama yangu zote na mama yangu akaniambia kijana wangu kuja.
Nilikuwa nataka mali kwanza. Wewe hata
Unakumbuka nikienda nyumbani
Nakwambia.
siwezi kaa na wewe.
Disemba? Hizo ndio tulikuwa tunaongelea.
Mtoto wako
Okay.
Unakumbuka nikienda nyumbani Disemba?
hamuoni, hamuoni.
Si mlikuwa mnajua nimeenda nyumbani Disemba sherehe?
Enda utembee kwa malaya zako huko.
Hakuna sherehe. Nilienda kuongea na mamangu kumwambia Kenya
Mwanaume hata hajui kutongoza.
Ngoja.
najua kutangaza nini. Si nilikutongoza.
Wewe hata hujui kutongoza.
Kwanza wewe ndio ulinifuata.
Kwenda wewe unatafutiwa bibi na mama.
Huyu alinifuata.
Ona huyu.
Nilitafutia bibi na mama nini? Si niliwatafuta mkashindwa.
Mbona unatafutiwa?
Mbona mama yangu hakuchagua?
Mbona mama yako akuchagulie bibi?
Ulikuwa home December, mama yangu alikuchagua.
Mbona mama yako akuchagulie bibi?
Eh? Mvivu, haujui hata kuoga.
Yaani hata wewe mwenyewe huwezi. Yaani hata wewe mwenyewe huwezi kunini?
Wewe kwenda huko. Haujui hata kuoga.
Yaani hata kutongoza hujui. Kwenda huko mtoto hautaona.
Disemba venye nilienda nyumbani mama ananisenyenya.
Wanawake wa watu hapa.
Mwanamke anaamka saa 6.
Wewe hata ukina kitu kwa mtu.
Mwanamke anaamka saa 6 mamangu ampikie chai.
Hautaona. Sasa ndio umejua.
Alafu nataka ati mtoto juu umezaa na mimi.
Sasa ndio unaona sitaujua kuoa.
Ndio anajileta hivi kila saa ati Mike ati John
Hata bibi
Simama hivi.
umenifanyia nini?
hata hujui bibi mwenyewe unatafutiwa bibi kama kiwete.
John umenifanyia nini? Kila saa unajileta hivi.
Ona huyu.
Hakuna.
Songa.
Aenda utongoze bibi bwana.
Mbona ulishindwa kukaa na mimi?
Songa. Kuja mam.
Aenda utongoze bibi.
Mbona ulishindwa kukaa na mimi?
Aenda utongoze bibi, si kuchaguliwa na mama.
Mbona mama yangu ndo kusema kila kitu.
Ndio maana nilijua uko weak
Oh,
Na ndo
sana.
enda ukae na
maana
Kila mahali
mama yako.
nimekuambia sina shida.
uko weak.
Enda ukule na mama yako.
Kila mahali hujui.
Mimi mwanawake hawezi simama hapa wawili ati wananichagua, ati mimi nichague nani, ati Mike, ati John sema, ati John sema, sema niseme nini?
Ati mama yako akuchagulie bibi. Eh? Wewe ni mwanaume aina gani
Hakuna kitu naweza sema.
Yaani wewe ni mwanaume aina gani
Na ndo maana nilikuwa
Kwa
unachaguliwa bibi?
nimejipanga.
wanaume,
Okay.
I have my mother.
wanaume wengine.
Kidogo simama hivi
Oh.
I have my
tuwaone huko.
Kwa
mother.
Sijaona mwanaume mjinga kama
Wewe hakuna kitu
wanaume, enda ukae kwa
huyu.
unaongea hapa.
wanaume.
Unaongea
Sijaona mwanaume mjinga
Ndio
nini wewe?
kama huyu.
maana mwanaume wako alikuja.
So niulize
Wewe unaongea nini?
Kaa kwa wanaume.
swali. Ngoja niulize.
Ngoja, huyu anaongea nini?
Kaa kwa wanaume.
Kidogo turudi kwa ule mwenye ulishazaa naye kuoe.
Tunaendelea na yeye.
Mimi siuende.
Ndio maana niliona tu nitapotea kwa sababu yako.
Na kila saa mbona unajipendekeza kwangu?
Na we mwenyewe unaniita,
Unajipendekeza kwangu kufanya nini?
Yaani
Sijawahi kupigia simu.
unanifuata penye
Johnny,
Mimi nimekupigia simu.
huko.
Ngoja.
kama singeleta hii
Mbona unanifuatanga?
Nimekupigia simu.
mjadala hapa, kama
Mbona unanifuatanga?
Sijawahi kupigia simu.
singeleta hii kitu hapa,
Tulia mam.
Ah, siwezi.
singejua. Singejua hii yote.
Mbona unanifuatanga? Mbona
Mbona
Singejua hii yote.
unanifuatanga penye nakaa?
unaishi na mtoto mgani?
Hadi unalipia mtoto wangu school fees. Nani alikwambia umlipie?
Mtoto mgani?
Nilikuwa na
Analipia wa malaya wengine,
Mtoto mgani? Sinasaidia juu. Si
unanilipia.
wake hajui anasoma.
uliniambia ule jamaa anauza mahindi.
Mama anakwambia nini hapa? Mchama yupi?
Nikamhurumia yule bwana yako.
Hao.
Yaani
Si
Wewe
unalipia mtoto wa
nilimhurumia, ningefanya aje?
unanifuatanga tu hapo.
mwingine.
Mimi nilimhurumia juu already tulishawahi share na huyu 1 2 3.
Mamako tu anakukalia.
Na nikaona mtoto ako hapo na ananiambia yule jamaa anauza mahindi kila saa akienda akirudi sijui ni so mbili amefungiwa mlango.
Unakuja tu kwa kila siku. Kwenda. Na nilikuwa nakwambia hivyo ndio nikule hiyo pesa vizuri.
Si
Yaani
Na wewe ni mjinga
nikakuhurumia. Mjinga
Johnny
unanitumia pesa.
mgani?
inaniuma
Mbona ulikuwa
Mjinga.
sana.
Mbona unadhalilisha mwenye ulishazaa naye?
unanitumia pesa yako? Mbona ulikuwa unanitumia? Mbona ulikuwa unanitumia pesa?
Mbona mdhalilisha?
Wewe ni
Inaniuma,
Wewe
mjinga sana.
analisha mtoto wa mtu,
itakuuma na mtoto wangu nitachukua.
Kwenda wewe.
Na ndo maana najua nini?
analisha mtoto wa mtu, anasomesha mtoto wa mtu ambaye ameenda kuletewa na wake, hajui mtoto anavaa nini, mtoto anakula nini, mtoto anaenda aje shule. Yaani sasa amefikia ile kiwango
Ni mjinga.
Si ujinga,
ya kuletewa bibi.
Ni mjinga.
Yaani
Kutaka
si
mama
kukunyang'anya
ujinga.
yako
mtoto.
Mamangu
kuninyang'anya mtoto, wanga uoni.
Ni ujinga.
atachukua mtoto,
Lydia simama
Sita hautachukua ni jaribu.
hakuna kitu utafanya, hakuna kitu utafanya na nimekuambia mara sawa.
Johnny jaribu.
Tutapatana.
Jaribu.
Mimi tutapatana.
Utampata wapi?
Wewe na wewe enda kwa bwana yako.
Mtoto wangu.
Ujinga
Enda kwa bwana yako.
Mtoto wangu.
unalelea
Sawa.
Simpigane sahi.
watu mtoto.
Wacha niulize.
Siwapigane. Sahi mbona wapigani?
Hautamuona, hautamuona.
Haya.
Hawapigani juu niko superwoman, my mother.
Felix wangu, hautamuona.
Na
Wewe enda kwa mama yako.
Okay.
alishanitafutia mwanamke na
Hebu tutulie,
Enda.
nitaoa.
Yaani hata
tutulie.
Na nitaoa.
uko proud kwa kusema mbele ya wanaume wenzako.
Hakuna mwanamke mko
Wewe ni ujinga.
Yaani hata wewe ni mjinga wa aina gani?
wanaume wa gani? Kwani kuna wanaume hapa? Kwani umeona huyu akiwa mwanaume?
Yaani wewe.
Hata heri.
Yaani hata huna aibu ya kusema mbele ya watu ati umetafutiwa bibi na mama.
Mimi nasema
Yaani hata uko tu na hiyo courage ya kusema nimetafutiwa bibi na mama.
yes, my mother, my mother. My mother, lakini my mother, lakini siwezi kuoa.
Tunaenda kufanya. Yaani wewe.
Siwezi kuoa.
So mama yako ndiye amekutafutia huyu msichana tunamwona hapa.
Si tulielewa, mimi nilishaenda home, wacha sasa nikuambie, December tukakaa.
Yeah. Aha. Yeah.
Mimi nikaelezea madhe, mimi niko na wale wanawake wawili huko Nairobi, lakini juu ni mamangu najua mimi siwezi mficha.
Yeah.
Lakini kila saa ni vita.
Aha.
Kwanza venye madhe alisikia umenishikia kisu, si alikupigia simu akakwambia utoke kwa hiyo nyumba.
Eh.
Wewe unaniambia nini? Si alikupigia simu akakwambia utoke kwa hiyo nyumba. Mimi nikamwambia madhe, madhe akaniuliza ule wa kudungana visu bado anakuanga. Nikamwambia si ako huko juu anakujanga juu ya mtoto.
Aha.
Mimi ningefanya aje?
Okay.
Nikamwadha akaniambia mwanamke akikushikia kisu siku ya kwanza, huyo anaweza nipiga na mjua.
Yeah. Okay.
Mwanamke akikushikia kisu siku ya kwanza,
Johnny.
Uh-huh.
unasikia?
Yeah.
Usiwahi kubali siku nyingine atakushikia. Mimi hizo vitu nikasikia.
Okay. Yeah.
Ya pili nikaambia mad Mama yangu alinitakia mazuri.
Yaani
Na
Mm.
ukafika ile kiwango, mkafikishana hapo.
wacha nikuambie, kweli uongo anasema hakuna mwanamke Nairobi.
Hapo ndio mlikaliana na mamako mkakwambia acha ufanye nini hapo.
Ndio maana mama yangu akaniambia rudi nyumbani, tafuta msichana nyumbani, oa.
Mhm. Mm. Mhm.
Juu hizi maneno zao watu mimi nilishachoka nazo.
Okay.
Kila saa ni on and off.
Juu wa
Okay.
On and off.
nyumbani hata kuwa malaya.
Yeah.
Huyu on and off.
Eh?
Huyu ni maneno.
Hata kuwa malaya.
Anasikia maneno ya watu. Mimi nilichoka.
Yeah. Simama penye nitakuona.
Enda uoe, enda ufanye nini, enda mfanye harusi, lakini mtoto wangu Felix hautamuona.
Nitaenda, nitaoa na wacha nimalize. Si umetaka tuongee? Si umetaka kujua ukweli? Si kila mtu anataka kujua ukweli
Nimejua ukweli,
Yeah.
sasa.
nimejua ukweli, lakini pa mtoto sahau.
Unaona nini?
Yes.
Sahau.
Kikwetu nyumbani
Mwenyewe naenda kushughulikia mtoto
Uh-huh.
hakuna siku yenye mtoto atabaki na mama yake.
wangu.
Okay.
Sijaoa Mkikuyu.
Nini? Nini?
Sisi sijaoa Mkikuyu.
Mtoto ni wangu na mtoto hata si wako.
O, mtoto si wangu.
Si wako.
Ni wa juu. Mbona umekasirika sasa hivi unasema mtoto ni wangu?
Si wako. Mtoto si wako.
Mtoto ni wangu. Na mbona unanifuata fuata kila saa?
Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu.
Mbona wewe unanifuata fuata?
Kaa ukijua mtoto si
So,
Mbona unanifuata fuata?
wako.
lazima utachukua mtoto wako.
Unajua nini?
Mbona
Wacha
Ngoja.
sitaki kujua maneno yako?
hebu nisikiza,
Sitaki kujua.
Utachukua mtoto wako.
sikiza.
Mtoto wangu nitachukua na
Utamchukulia wapi?
Anaenda kukaa na madhe.
tulishaongea na maadhe kwanza
Uniharibu.
Bishana na yeye.
tulisha plan mtoto atasoma
Uh-huh.
Hakuna cha mama
ushago.
Okay, ngoja.
anakudanganya. Wewe.
Mtoto atasoma ushago.
Okay.
Johnny, wacha kuniambia hiyo ujinga.
Tukikuja Nairobi, tukijipanga panga na huyu, maneno ikiwa sawa, tunaweza move in plus na mtoto na yeah, that's our plan.
Johnny, wacha kuniharibu roho. Mtoto yupi utachukua?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Huyu ananiharibu roho huyu.
So, ebu ngoja
Na
Huyu.
kidogo, let me talk on your behalf.
Huyu.
So mtoto wako anaenda ushago kwa madhe, wewe
Anasema nini?
for a while.
utarudi huku na mke wako mpya,
Yes,
Yaani aje mtoto wangu ushago?
mkaekae, mkistabilize,
nita
Wewe, uaje mtoto wangu ushago?
uchukue mtoto mkuja mkae na yeye.
toto na tu move in sasa, maneno ikuwe sawa na nisahau, na wacha nikuambie, si kuanzia leo, si wametaka kujua ukweli, wasiwahi kanyaga kwangu, na niko na mke, si
Mimi uaje mtoto wangu ushago? Ah. Oh, wewe. Nani unasema nini?
Okay.
Wewe.
usiwahi kanyaga kwangu, na nimeenda na staki na nimeenda
Mimi nakuja kuchukua vitu zangu.
Wewe.
Nipatie mic yangu,
Ngoja.
na nimeenda.
nipatie mic yangu.
Haujaniambia?
Chukua, nikwambie nini?
Nakuja
Ngoja,
Hakuna, wacha
wewe.
unataka niambie nini?
Hii simu yako.
nikuhakikishie.
Nakuja.
Wacha nikuhakikishie.
Nipe simu.
Wewe nakuja kuchukua vitu zangu.
Hakuna, hakuna, nimeomba wewe, kwendeni huko
Hakuna. Wewe ni mwanaume
Nakuja kuchukua kwenda
kila saa
mjinga.
huko umbwa hiyo, nakuja kuchukua vitu
Wewe ni mwanaume mjinga.
Angels, I'm going to
zangu.
Ukiomba hutamuona.
cut this here. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.